Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele. Na wavimbe
Oye. Manyara oye! Babati mjini oye! Babati vijijini oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kila jumuiya iwe na mkakati, lakini ikiwemo jumuiya yetu ya wazazi.
Wajinga wale.
Kwa hiyo nawapongeza mwenyekiti, katibu, chapa kazi. Usiogope, jiamini. Umenielewa basi? Ukikwama, mlezi wenu yupo, katibu wa CCM wa mkoa, nenda pale. Wewe ndio shock absorber. Ukiona wanasiasa wanavutana, wewe angalia kanuni na taratibu, washauri. Sawa? Wakati mwingine hawa viongozi wa kisiasa wanaweza wakaingia, wanaingia kwenye upepo fulani. Sasa wewe unatakiwa utulie katikati. Naambia mwenyekiti hivi, si nani hivi. Kachukua ushauri kwa katibu wa CCM wa mkoa pale. Taratibu zikoje? Unawa guide. Sawa sawa? Hiyo ndio kazi ya katibu. Hongereni jamani. Kila mwenye uwezo wa kuchangia, mwacheni achangie. Sisi leo tupo, kesho hatupo. Mi leo katibu mkuu, kesho sitakuwepo kwenye nafasi hii. Hii sio nafasi ya kudumu. Huyo katibu wapo yupo kaja, kesho kutwa hata mwenyekiti. Hivyo hivyo kila mmoja hapa, we are very temporary kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo tutumie muda huu kukusanya jitihada za kila mmoja. Hiyo ndo rai yangu.
Kwa mbele waandamane, mbele kwa mbele.
Kama balozi wenu naahidi, mpelekeni salamu mama, mwambie Majengo hatuna tofauti ndugu zanguni. Chumvi nyingi ikizidi itaharibu mchuzi. Kwa hiyo nasema karibuni.
Asante. Leo mwenyeji wetu ni balozi. Hawa wengine wote najua kwa sababu gani? Huyu ndio bosi kwenye Chama cha Mapinduzi. Na leo nakupa salamu za katibu mkuu wa chama chetu, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Amenituma, nilipomwambia nakuja shina namba 1 Majengo, akaniambia nenda kamsalimie balozi, mwambie tunamtegemea, tunathamini mchango wao na washina lao katika kujenga chama chetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Chama chetu kina mfumo mzuri sana. Hata wakujua changamoto za wananchi kwenye eneo hili, huyu balozi anakaa na wenzake analeta. Na CCM imefanya maamuzi juzi kwa kutambua heshima ya mashina yetu. Kwenye mkutano mkuu wa CCM uliopita yamefanywa mabadiliko ya katiba. Sasa balozi na kamati yake ile ya watu wanne nao ni wajumbe halali wa kupiga kura ya maoni ya kumchagua mpendekezwa mteule atakayepeperusha bendera ya CCM kwenye nafasi ya ubunge. Kwa hiyo yeye na wajumbe wake wanne wanakuja kuwawakilisha wanachama wa shina kusema nani anatosha kupendekezwa kugombea ubunge kwa tiketi ya CCM. Kwa hiyo ni heshima kubwa Chama cha Mapinduzi kimewapa mabalozi wetu na mashina yetu. Kadhalika matawi, kamati za utekelezaji za matawi, jumuiya zote wajumbe. Hivi hapa wajumbe watakuwa wangapi hapa? Katibu wa mkoa, jimbo hili wajumbe wangapi? Zaidi ya 4,000. Zamani walikuwa 300. CCM ikasema hapana, tupanue demokrasia. Kwa hiyo wakaingia mule zaidi ya 4,000. Hawa ndio tunasema sauti yao tuisikie. Wanasema nani anatosha kupeperusha bendera ya CCM. Hapo vipi? Hapo vipi? Na hawa kwa nini? Kwa sababu wanawakilisha maoni yenu wanachama wa shina namba 1 Majengo. Kwa hiyo tumepanua demokrasia, lakini tumedhibiti rushwa.
Wako wagombea walikuwa wanapiga mahesabu, mimi diwani anapiga mahesabu, nataka kugombea udiwani, wajumbe wangapi? Kila mtu nikimpa ngapi ngapi? Kwa hiyo yeye hana mahusiano, uwezo hana, yeye alichopiga ni mahesabu ya kuhonga wajumbe. Na mwingine afanye hata kazi. Yuko tu kwenye nafasi afanyi kazi, anasema mimi nishapiga hesabu wajumbe wangu kadhaa, nitawapa kadhaa kadhaa, nitashinda. Sasa leo wajumbe 4,000, wajumbe wa kata sijui wangapi, nimetoka Simanjiro kule wajumbe 28,000. Sasa wale utafanyaje? Hiyo ndio sawa eh? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. 28,000. Na sisi tunafuatilia secretariat mitandao huko. Upepo umebadilika. Aliyeandaa kitita anasema kitita hakitoshi. 28,000 ili uwape sijui shilingi ngapi ngapi, unahitaji kuwa na mabilioni. Ukikusanya mapato yote ya hiyo nafasi yako mpaka unastaafu, hiyo bilioni haifiki. Kilichobaki ni nini? Namna ulivyoshiriki katika kujenga maendeleo ya watu, namna ulivyokuwa na mahusiano mazuri na watu, namna ulivyoongoza, namna ulivyojitoa, namna hiyo. CCM oye! Ng'ara CCM ng'ara!